Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba, na darsa lililotangulia lilisimama katika aya ya 89. Aya hii ya 89, Allah tabaraka wa taala anasimulia na hasa kuturaghibisha sisi waumini ambao tutasimama kuipigania dini ya Mola wetu kwa kujitolea mali zetu na kwa nafsi zetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa malipo makubwa sana kwa waumini hao siku ya Kiyama. Aya inasema a'adda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameandaa maksudi, ameandaa maalum lahum, kwa ajili ya hao waumini waliokuwa tayari kushirikiana na kiongozi wao ambaye ni Mtume Muhammad, waliokuwa tayari kutoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah, waliokuwa tayari kujitolea nafsi zao kwa ajili ya dini ya Allah. Subhana anasema a'adda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia maksudi watu hao, amewaandalia jannatin, amewaandalia mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake inapita mito ya peponi. Na wakiingia katika neema hizo, Allah anasema khalidina fiha, makazi yao watu wa peponi ni makazi ya milele. Uhai wao watu wa peponi ni uhai wa milele. Ujana wao watu wa peponi ni ujana wa milele. Starehe zao watu wa peponi ni starehe za milele. Khalidina fiha, wakiingia katika pepo hizo Allah anawathibitishia kwamba makazi yao yatakuwa milele ndani ya pepo. Anamalizia aya kwa kusema dhalika, kupata neema hizo, kupata malipo hayo, kwenda kukaa katika maisha hayo, alfawzul adhim, huko ndiko kufanikiwa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Mwanadamu acha apate mafanikio katika dunia yake, acha apate maendeleo katika dunia yake, acha aishi anapotaka katika dunia yake, kama hakupata taufiki ya Mola wake, akatekeleza amri za Mola wake ili kwenda kufanikiwa katika maisha ya akhera, basi mafanikio ya mwanadamu katika dunia yake hayana maana yoyote kulinganisha na mafanikio ya huko akhera ambayo Allah ameandaa maalum kwa wale watu tu waliokuwa tayari kuishi katika maelekezo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya alma'wa. Ama yule ambaye ataishi katika maisha yake ya dunia akiambatana na hofu za kumuogopa Allah tabaraka wa taala, Kwa hivyo anakuwa na hofu ya kutokutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, anaishi na hofu ya kuishi vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema watu kama hao Allah, fa innal jannata hiya almaawa, watu hao makazi yao ni peponi. Katika Suratul Bayina, baada ya kuelezea maisha yao watu hawa ni maisha ya peponi, akasema radhiyallahu anhum, wanaishi peponi hali ya kuwa Mungu yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa zile neema atakazowapa Mola wao. Lakini neema hizo na radhi hizo hazipatikani kwa watu wote, zinapatikana kwa watu maalum. Watu gani hao? Allah anasema dhalika liman khashiya rabbahu, neema hizo na starehe hizo watazipata tu wale watu wenye kuishi na hofu katika dunia hii ya kumuogopa Mola wao. Tayib, baada ya maelezo hayo, aya bado zinaendelea kuwazungumzia wanafiki. Na wanafiki wale tuliotangulia kuwasoma walikuwa wale ni wanafiki wa pale Madina mjini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupa habari za wanafiki minal a'rabi, katika mabedui. Ndio anasema wajaa almu'adhiruna, wakaja wale mabedui ambao ni wanafiki, wamekuja na wao kuleta nyudhuru zao ili waruhusiwe wasitoke pamoja na Bwana Mtume kuelekea katika vita ambavyo Bwana Mtume anavielekea. Minal a'rabi, wanafiki hawa sasa wanatokana na wale mabedui. Liuudhana lahum, wanakuja kwa Bwana Mtume kuja kutaka ruhusa ili wapate kuruhusiwa kubaki katika majumba yao. Waqaada alladhina kadhabu Allaha wa rasula, na wale wengine waliomkadhibisha Allah na mtume wake, wao hawakuja kutaka hata hiyo idhini ya uongo, wakabakia tu majumbani kwao. Allah anasema kwa walichokifanya wanafiki wale wa mjini na wale wanafiki wanaotoka huko ubeduini, Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim. Wanafiki wote ni makafiri, na kwa maana hiyo Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum, itawafika wale waliokufuru katika hao wanafiki adhabun alimun, itawafika adhabu yenye kuumiza. Aya inasema wajaa almu'adhiruna min al-a'rabi, wakaja wale waliokuja kutaka udhuru katika mabedui. Aijaa almu'tadhiruna min al-a'rabi, wakaja waliokuja kutaka udhuru katika mabedui. Alladhina, ambao intahallu al-a'dhara, waliotengeneza nyudhuru, watakhallafu anil jihadi, Wakajiweka nyuma wasitoke pamoja na Bwana Mtume kuelekea kwenye jihadi. Lengo lao kubwa liudhana lahum, ili waruhusiwe wasiende pamoja na Mtume vitani. Liudhana lahum ay fi tarki ljihadi, waruhusiwe katika kuacha jihadi. Wa hadha, na maelezo ya aya mfasiri anatuambia bayanun li ahwalil munafiqina, huu ni ubainifu wa hali za wanafiki, minal a'rabi, katika mabedui, baada bayani ahwali lmunafiqina, baada ya kubainisha hali za wanafiki min ahli lmadina, katika watu wa mjini Madina. Qala al-Baidhawi, Imamu al-Baidhawi akiitafsiri aya hii anasema hawa Aarabi hawa waliokusudiwa hapa hum asadun wa Ghatfanun, ni kabila la Bani Asad na kabila la Bani Ghatfan. Makabila mawili haya istaadhanu, walikuja kuomba ruhusa kwa Bwana Mtume fitakhallufi, ili wao wabaki nyuma, mu'tadhirina biljahadi, wakiomba ruhusa wakidai kwamba katika miji yao kuna ukame, wa kathratil iyali, wakidai katika miji yao familia wao wanazo nyingi, kwa hivyo watakapoondoka wao familia zao zinaweza zikapata usumbufu, kwa sababu wao ndio vichwa vya familia. Kwa hivyo, ya Rasulallah, tunatamani tutoke pamoja na wewe, tunatamani na sisi tukashiriki katika jihadi, lakini kwa mazingira yalivyo, miji yetu ina ukame, kwa mazingira yalivyo, huko nyumbani kuna iyali nyingi, tutakapotoka familia zetu zitapata usumbufu. Maneno haya wanayasema katika ncha za ndimi zao, kama alivyosema Allah, ma laisa fi qulubihim, maneno ambayo siyo yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Ndani ya nyoyo zao hawataki kufuatana na Bwana Mtume kwa sababu wao hawajaona umuhimu wa kuipigania dini hii ya Uislamu. Tayib, ndiyo Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, hawa waliokufuru kwa jeuri yao hii na unafiki wao huu, watafikwa makafiri hao adhabun alimun, na adhabu yenye kuumiza. Mfasiri anatuambia waidun lahum, haya ni makamio kwao, tena shadidun, makamio yaliyo makali sana, yanatoka kwa Subhana. Ai sayanalu haulai lmukhallifina, watafikwa hawa waliobaki nyuma, alkadhibina, waliosema uongo, fi da'wa limani, katika yale madai yao ya kwamba wao nao ni waumini, watafikwa na nini? Adhabun alimun, itawafika adhabu yenye kuumiza. Bilqatli, wale makafiri watauawa katika uwanja wa mapambano. Wal asri, wengine watatekwa katika uwanja wa mapambano. Haya mawili yatatokea fi dunia, hapa hapa duniani. Wannar, lakini itawafika na adhabu ya moto wa Jahannam.
Fil akhira, huko akhira tunakokwenda. Haya ndiyo anayoyazungumza Allah subhana kuhusiana na wanafiki, kuhusiana na makafiri, kwamba watu wenye sifa hizo wakafika kuondoka katika dunia hali wakiwa na sifa hizo mbili, watu hao ni watu wa motoni. Hata hapa duniani wakati wa maziko yao wapigiwe kwaya za dunia nzima, hata hapa duniani wasifiwe katika dunia hii na watu wote wa duniani, lakini hata hapa duniani wakaambiwa nenda utangulie kalale pema peponi kamanda. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hayo ni maneno yaliyokuwa hayana faida yoyote. Hayo ni maneno yasiyo na faida yoyote. Watu ambao kwa rehma zake Allah na fadhila zake Allah wataopata radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia peponi ni wale tu watakaoishi na tauhidi ya Allah, wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah. Na tangazo hili alilitoa Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake katika viwanja vya Arafati, pale mtume alipowasomea maswahaba ambao walitoka maeneo mbalimbali ili wawe mabalozi watakaporejea katika nchi zao. Akaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Akawatangazia walimwengu kwamba alichoridhia Allah kwetu sisi Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha katika dunia yetu. Waraditu lakumul islama dina inna dina inda Allahi lislam. Dini anayoitambua Allah, wacha watu wawe na imani zao, wacha watu wawe na ibada zao, pamoja na kwamba wenyewe wanazinasibisha zinatoka kwa Allah, lakini Allah mwenyewe anawatangazia dini aliyoisajili yeye, indahu, mbele yake, alislam. Dini hiyo siyo nyingine bali ni dini ya kusalim amri na kuwa na unyenyekevu katika amri zake subhanahu wa ta'ala. Hakuishia hapo, Allah akabainisha na kuweka wazi akasema, waman yabtaghi ghaira lislami dina, yoyote ambaye ataamua kufata, ataamua kuabudu katika utaratibu usiokuwa wa Kiislamu, falan yuqbala, aelewe ibada zake, aelewe sadaka zake, aelewe imani zake, hazitambuliwi mbele za Allah. Wa huwa fil akhirati, na mtu huyo mbele za Allah siku ya Kiyama, minal khasirin, atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Na Allah katika aya nyingine akiwazungumzia watu kama hao anasema, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, si bora tukawafahamisha kuna watu ambao wanafanya mambo fulani fulani wakidhani kwamba wanapata radhi za Mungu, lakini uhalisia na ukweli akhsarina a'mala. Allah anasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, watu hao ni wale wanaokwenda ovyo katika dunia. Watu wanaokwenda ovyo ni wale watu wasiokuwa na kiongozi wa kumfata. Sisi Waislamu tunaye kiongozi Nabii Muhammad, Ndiyo kiongozi wa kumfata. Lakini kuna watu wengine dhalla sa'yuhum, wanakwenda ovyo kwa sababu hawana kiongozi fil hayati dunia. Wahum, ili hali wao wenyewe, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanavyodhani wakalia, wanavyodhani wakajipasua, wanavyodhani wakadanganyana, wasioane na kadhalika. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aya ikamalizia ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ni wale watu ambao wamekwenda kinyume na kuzikufuru aya zilizokuja kutoa maelekezo namna gani Allah anastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo mtu yoyote awe na nafasi yoyote, awe na hadhi yoyote, awe wa taifa lolote, kama hajashikamana na amri za Allah kupitia dini hii ya Uislamu, huyo mtu minal khasirina a'mala, hana atakachokipata mbele za Allah. Tayib, haya ni maelezo kutoka kwa Allah. Sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, wale waliokufuru wasitarajie kingine mbele za Allah, bali itawafika adhabu nzito kabisa, itawafika adhabu nzito kabisa. Kwa nini wanafikwa na adhabu nzito? Fi da'wa al-iman, katika lile kosa wanapokuwa mbele za watu wanadai kuwa wao ni waumini, lakini kumbe kiuhalisia sio waumini. Aya zinaendelea, subhana anasema katika suala la kutokwenda vitani, kuna watu Allah amewavua, hawawajibiki kwenda vitani. Kama watajitolea wao wenyewe, Mwenyezi Mungu hawazuii, lakini hawakuwajibishiwa kwa sababu amewapa dharura Mwenyezi Mungu Subhana. Anasema laisa ala dhuafai, hakuna wajibu wa kwenda katika jihadi kwa wale wanyonge, wala ala almardha, wala hakuna wajibu wa kwenda katika jihadi kwa wale walio wagonjwa, wala ala alladhina, wala hakuna wajibu wa kwenda katika jihadi kwa wale watu ambao kwamba la yajiduna ma yunfiquna, hawana cha kukitoa ili kiweze kuwahudumia katika safari ya jihadi. Hawana, ni wanyonge maskini. La yajiduna ma yunfiquna, wote hawa Mwenyezi Mungu anasema laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, hawana madhambi hao, hawana lawama hao, hawana makosa watu hao. Anasema hivyo subhana, idha nasahu lillahi, watakapokuwa wakweli wenye kushikamana na amri za Allah wa rasulihi, na wakashikamana na maelekezo ya mtume wa Allah. Ma ala almuhsinina min sabil, Allah anawatangaza watu wenye kushikamana na amri za Allah wakaongozwa na miongozo ya mtume wake. Watu hawa Allah anawaita almuhsinin. Hawa ndio watu wema katika zile nguzo tatu za dini. Katika zile nguzo tatu za dini, dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza al-Islam, nguzo ya pili al-iman, nguzo ya tatu al-ihsan.
Sasa ihsani, alipoulizwa Bwana Mtume, nini maana ya ihsani ya Rasulallah? Akasema antaabuda Allaha, ufike mahala wewe uwe unamuabudu Allah tabaraka wa taala, kaannaka tarahu, kama kwamba yule Allah yuko mbele yako. Eti wewe uko mbele ya kiongozi wa nchi na amekupa majukumu fulani uyafanye, alafu tarehe hii ya leo ndiyo tarehe ya ziara, mheshimiwa anakuja kukagua eneo alilokupa kulisimamia. Bila shaka utakuwa unaweka weka vizuri mpaka mwenyewe anafika ili apate kuridhika, ama huyu kweli amesimama kutekeleza amri na maagizo niliyompa. Basi al-ihsan an ta'budu Allah, ni wewe ufike mahala uwe unatekeleza amri za Allah, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe yule Allah unamuona mbele yako. Maana yake utaitekeleza katika kiwango cha hali ya juu, huwezi kubabaisha babaisha. Mtume akaendelea kusema fa in lam takun tarahu, kama wewe hujafikia katika kiwango cha kufikia kama kwamba unamuona, basi rudisha ukanda nyuma, sema fa innahu yaraka. Fanya ibada ukiwa na imani popote pale, innahu yaraka, kwamba yeye anakuona. Usiripue katika sijida zako, usende kudonoa katika rukuu yako. Ukienda kutia udhu usirambishe rambishe maji katika viungo vyako, tawadha kwa ukamilifu. Ukija katika swala jistiri kwa ukamilifu. Ukileta takbira hudhuria katika swala kwa ukamilifu. Ukiwa unasoma surati al-Fatiha jitahidi kuzingatia kile unachokisoma katika suratul Fatiha. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, ikupitie katika akili zako kwamba huyu naye mshukuru anastahiki kushukuriwa kutokana na neema na sifa zake zilizokamilika. Ukisema arrahmani rahim, kadhalika iwe hivyo. Ukifika maliki yaumiddin, imani yako iamini hivyo. Usiwe unasoma maneno haya wewe mwenyewe unaangalia Manchester nje ya msikiti, lakini umesimama katika safu unasoma surati al-Fatiha, lakini kiuhalisia katika safu umesimama frame, lakini akili yako ile gemu uliyoiacha inaendelea. Ukirudi litakuwa goli lile lile moja la timu yako unayoipenda, au jamaa watakuwa wameshachomoa. Akili yako isije ikawa huko. Ukimwambia Allah ihdina sirata almustaqima, aya maneno yatoke dhati ndani ya moyo wako kwamba unamtaka Allah subhana akuelekeze katika njia ile iliyonyoka waliopita mabwana. Kwa hivyo hili tunaelekezwa sana. Tayib, hiyo ndiyo maana ile ya kusema dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza al-Islam, nguzo ya pili al-iman, nguzo ya tatu al-ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ishi katika maneno haya mafupi ya Bwana Mtume, lakini maneno yaliyo na maana kubwa sana. Amepewa jawamiul kalimi, maneno yake mafupi lakini yana maana kubwa. Ukisafiri fa innahu yaraka, ukiwa chumbani fa innahu yaraka, ukiwa kazini fa innahu yaraka, ukiwa popote fa innahu yaraka. Ishi na Mola wako ukiamini innahu yarani.
Kwamba yeye ananiona.